Hujambo mtazamaji wa SDK Media, karibu katika kipindi kizuri kabisa cha Kona ya Makungwi. Hapo unakutana na makungwi mahiri kabisa, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na ndoa na mambo kadha ya kadha yanayotuhusu ama kuhusu jamii nzima inayotuzunguka. Jina langu naitwa Zainabu Mbana, nikukaribishe sana kwa ajili ya uhondo na mambo ya kipwani pwani utakutana nayo katika kipindi hichi. Huwa siko peke yangu, kawaida na kuwa na kungwi mwenzangu, mama mmoja mtanashati mwenye mambo yake ya kipwani pwani, mambo muknatashi yanapatikana katika kipindi hichi cha Kona ya Makungwi. Usiende mbali, endelea kuwa nami, ndivyo ambavyo nimeanza. Nikirudi baada ya break fupi nitakwambia nani niko naye studio na nini tunakwenda kukiongelea leo. Karibu sana, usiondoke. Na mtazamaji wa SDK Media, nimerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Karibu sana, nikukaribishe. Hii ndo Kona ya Makungwi kama ambavyo nimekujuza awali. Nikirudi nitakuwa na kungwi mwenzangu hapa anakuambiaje mambo hapa ni moto. Nakwambia leo tuko sako kwa bako tit for tata na wewe mtazamaji wetu. Wanasema kawaida bizai raha ya kichango kuchangizana. Leo tunachangizana na wewe kupitia kipindi hiki cha Kona ya Makungwi. Salamu alaykum mpendwa.
Wa alaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Mtazamaji wa SDK Media, natamani kujua leo katika Kona ya Makungwi niko na nani? Jina lako jitambulishe tafadhali.
Naitwa Zaina Ridhiwani Kombo, wanaonijua AKA wananiita Kibaba, mtoto wa mjini.
Tena niko na Kibaba mtoto ya mjini. Leo mambo ni moto moto. Mtazamaji, kama ambavyo unaona kwenye Kona ya Makungwi tuna vitu mbalimbali hapa. Siku moja katika kipindi hicho utapata nafasi ya kujua maana halisi na vitu hivi vinatumikaje. Lakini leo kikubwa tunazungumza na wewe kuhusiana na ndoa. Bi Zainab, Bizedi, nikwambie tu ndoa imekuwa na kashikashi sana mitaani kwetu.
Naam.
Nataka tuongee na mtazamaji kuhusiana na ndoa. Ndoa ambayo inatuzunguka, ndoa ambayo kuna vijana sasa hivi wako kwenye ndoa zao na kuna wengine ambao wametoka. Shida ambayo mimi naiona na nikasema leo kwenye Kona ya Makungwi tuizungumzie, watu wengi hawakai kwenye ndoa. Wewe kama kungwi ambao unazungumza nao mitaani, unakaa nao, kazi yako kubwa kufunda wari, hebu tuambie nini hasa unadhani ni shida kubwa inawafanya mabinti wadogo wanaondoka kwa wingi kwenye ndoa zao?
Mabinti wadogo hawakai kwa wingi kwenye ndoa zao, wengine hawajaandaliwa ndani ya ndoa, lakini wengine wameandaliwa ndani ya ndoa, wanakutana na changamoto sana. Ukikutana na mtu ambaye katoka kazaliwa alikozaliwa na we umekuja huku, ni ngumu sana. Watu wengi wanawatengeneza watoto wa kike, lakini watoto wa kiume walitakiwa watengenezwe zaidi, ili kulingana na mtoto wa kiume anaenda kukutana na mtoto wa kike. Lakini utakuta kina mama wengi wanapambania watoto wa kike kwa sababu ndo wanakutana na mambo mengi, ndo tunapewa majukumu makubwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ilifaa watoto wa kiume nao wapewe, sisi tunataka nini?
Nafasi ya kufundishwa unaizungumzia.
Nafasi ya kufundishwa. Lakini tunafundishwa sisi, ndio maana utakuta kweli nimeambiwa huko na watu wamenipa ujasiri, lakini nitakutana na mtu ambaye hajaambiwa chochote.
Ndiyo.
Kila ukikaa naye inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tulipenda na si watoto wa kiume angalau wapewe hii changamoto. Wanawake tuko hivi, tuko hivi. Inafika stage mama na mtoto wa kike alioambiwa anavumilia mpaka anaamua hii ni ngumu.
Lakini Bizai, tunaona wanaume wanafanyiwa big party ambazo zinakuwa ni sehemu ya kupewa mafunzo, na akina mama wengi wanatoa mpaka sare. Tunaona sasa hivi mambo ya vijora kama hivi tunavyovaa sisi, madira anatoka na mtu anakualika kwenye big party ya mtoto wa kiume. Na pamoja na hayo pia bado haijasaidia mpaka leo tunaona ndoa bado, mtikisiko wa ndoa unaendelea kuwa mkubwa pamoja na hizo sherehe zinazofanyika.
Big party wengine wanapewa zawadi tu ili mama apewe, lakini utakuta mtu kweli mtoto wa kiume akipewa haswa funzo ndani kabisa, bwana kuna 1 2 3, msome mwanamke 1 2 3. Hata kama atakuwa atamuacha ataenda sehemu nyingine, lakini atarudi tu, kwa sababu wanaume wameumbiwa watoke. Baadhi ya wanaume, sio baadhi, ni kila mwanamume ni lazima ataenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba mwanamke na mwanamume tuko tofauti sana.
Bi Zainabu, bado mimi niko kwa kina dada kwenye swala zima la kukimbia kwenye ndoa zao.
La kukimbia.
Kwa sababu gani? Utakuta mwanamke anatoka ameshafanywa hizo kitchen party, na tunaambiwaga baba ni kichwa cha familia.
Familia.
Pamoja na hapo, kuna wale wanawake mimi ambao nimeshawashuhudia Bizai, anaingia kwenye ndoa yake, yeye ndo anakuwa kichwa baada ya mwanaume kuwa kichwa, na anapokosa mwanaume kuwa kichwa, anako tayari kwenda kumtafuta mshirikina, ushirikina, akamshusha nyota mwanaume ili yeye awe juu. Hujawahi kuonana na hayo mambo ndugu yangu?
Yapo.
Niambie hiyo pia kuna sababu hapo ya kusema kwamba eti kwa sababu hajapata mafunzo au wanaume hawajapata mafunzo. Kuna wanawake wengine mimi nahisi wana hila tu. Mimi nataka leo uzungumze na wanawake ambao wana hila. Ni kwamba yeye haijui nafasi yake kwenye ndoa. Tunao hao na tunaishi nao na wanatutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Kona ya Makungwi. Hao wamekaa tu midomo yao juu juu kama chuchunge mitaani. Akiingia ndani mwanamke anasikika zaidi kuliko mwanaume. Jirani akipita anauliza huyu mwanamke nani, mwanaume nani? Kiasi kwamba mtu wa nje anajua nyumba hii mwanamke ndio yuko juu, mwanaume yuko chini. Mimi nataka leo kupitia Kona ya Makungwi zungumza na wanawake hawa wanakutizama wakati huu.
Tunasema msondo ni ngoma, akili kichwani mwako.
Wape maneno yao, nataka washibe. Ndiyo.
Yule mtoto yule ndio alivyozaliwa, hata ukiwa uko naye ukimwambia maneno gani hakuelewi, kwa sababu somo ya kwanza ni mama mzazi.
Ndiyo.
Wakati amekingiuka kwa mama mzazi, wewe somo utakayekuja utu uzima utasema, lakini ni mtu haelewi. Lakini kama mzazi utakuwa umemfundisha mtoto wako vema, akiingia kwenye somo tu, somo akija akimwambia kila maneno, ni mtoto ambaye anaelewa.
Ndiyo.
Lakini utakuta watu wengine wanampa mtu somo, lakini toka hapo enzi mama tayari alikushamkosea yule mtoto,
Wanasema samaki mkunje angali mbichi hiyo.
angali mbichi. Kwa hiyo amekuja utu uzima, unampa somo. Somo wa kwanza ni mama mzazi. Cheza na mtoto wako, watu wa masomo akija wanajua wanaenda kuitengeneza ndoa vizuri. Tunapeana ujasiri.
Ndiyo.
Maana somo ni kumpeleka mtoto akajazwe ujasiri kwenda kukutana na wanaume, kukutana na mume.
Sasa na mumewe.
Bwana, si tunaishi 1, 2, 3, kwa sababu anaiweka ndoa ni mwanamke.
Ndiyo.
Mwanamume haiki ndoa katu abadani.
Sasa hey, nimeipenda hii. Mwanamke ndo anajifanyaje?
Anaiweka ndoa haiweki wala haiwezi, kwa sababu hakuna anayetujua mwanamume wanawake tulivyo.
Mwanaume yeye haiweki ndoa. Mtazamaji sikiliza, chukua hiyo. Mwanamke ndo sehemu ya kuitengeneza na kuiweka ndoa na sio mtoto wa kiume.
Ya weka ndoa yake
Kwa hiyo mwanamke ndo wanasemaga ndoa iko mikononi mwako, ukiitaka utaimwaga, ukiitaka utaendelea kuipepeta.
iko mikononi mwako.
Haya, tuendelee.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mtoto wa kike anapoiweka ndoa yake, ukikuta mtoto kaiweka ndoa yake afu kapata mafundisho, ndoa haimsumbui. Lakini utakuta utaambiwa naenda kwenye ndoa, ndoa ndoana, ndoa sio ndoano.
Ndiyo.
Utaifanya wewe iwe ndoano. Tushakwambia mwanamme yuko 1, 2, 3. Wewe unashindwa nini? Mwenyezi Mungu sisi katujalia wanawake tuna akili 100%.
Ndiyo.
Mungu wanawake wanaume wana 50%. Kwa nini mtoto wa kike usichezee asilimia zako 50, 100? Lakini wanazishindwa kwa sababu wamekosa mafunzo toka asubuhi.
Asante. Unadhani pia Bi Zai wewe ni somo ambaye unahusika sana na hayo mafunzo ya hao wanandoa, na mara nyingi nimekutana na wewe kwenye kazi zako, uzuri wake najua yale maneno na zile kashikashi zako ukiwa kazini. Inasaidia nini wakina mama kama vile kualika kama nyie makungwi kupewa mwari mkazungumza naye, unadhani ile inaenda kusaidia kitu gani kwenye ndoa yake?
Inasaidia. Inasaidia tena sana sana, kwa sababu anapokwenda kuolewa mtoto wa kike hamjui mumewe na mumewe hamjui mtoto wa kike.
Ndiyo.
Wanajuana siku ya kufunga ndoa.
Sasa
Wakiingia ndani ya siku 7 atamjua kila mtu anatoa rangi zake.
ndiyo makucha yao ndo yanakotokea.
Yule katoa blue, si tunasema rangi. Yule katoa rangi yake, yule katoa rangi yake. Sasa mtoto wa kike tunamwambia unabakia uwe na rangi yako iwe nyeupe tu.
Ndiyo.
Mwanamume akitoa rangi nyekundu, wewe unaipaka rangi nyeupe.
Ndiyo.
Mwanamume akitoa rangi ya blue, wewe unaipaka iwe nyeupe.
Hehe, hatari.
Mwanamume akitoa kijani, wewe unaipaka iwe nyeupe. Uwe chini ili rangi yako itawali.
Itawale kwenye nyumba.
Lakini yule mwanamume katoa rangi nyekundu, wewe umeweka blue. Katoa rangi blue, wewe umeweka nyekundu. Mwisho wake tunasema kala mafahari wawili hawakai zizi moja.
Moja.
Ndio utakuta tena mwanamume ametoka anaenda kutafuta mtu wa kupumzika naye. Wanaume wapenda kurelax, kupumzika. Ukiwa ndani una kelele, mwanamume akae. Hata mtoto mdogo.
Mwanaume mtoto mdogo mnasemaga wenyewe.
Na ndio alivyo Mungu alivyowaumba. Mungu alivyowaumba ndio hivyo.
Mwanaume anataka kubembelezwa.
Basi. Lakini ukijidai wewe mwamba na mwanamume naye atakuwa mpole, lakini atatoka tu ili kutafuta starehe nje. Kwa hiyo unatakiwa uwe mpole, ende tu, lakini atarudi. Ucheze na pati yako, lakini watoto wa kike wengi hawachezi na pati yake. Anataka amcontrol mwanamume, unamcontrol unamuweza.
Unamweza wapi?
Umwezi.
Kashindwa na mama yake mzazi, utaweza wewe?
Sasa ukikutana na somo unamwambia 1 2 3, idara hii ni sasa hivi ni hapa.
Ndiyo.
Sehemu ya pili ni hapa. Sehemu ya tatu ni hapa. Ukiwa una akili yako timamu, sehemu zote zile unacheza nao afuaka, maisha tu yanaendelea. Wale wanasema kwepesi, ndoa nyepesi sana.
Kama unabembea kwenye ndoa. Liza, wewe una miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Mimi nina miaka mingi sana.
Mashallah.
Nina miaka mingi sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Mungu aendelee kukuweka.
Na sio kama siku tuna mitihani, ipo.
Ndiyo.
Ipo kabisa, ipo kabisa, tena mizito mizito.
Ila kikubwa sasa wewe ujasiri huo unautoa wapi mwenzetu?
Nishamsoma mume. Najua huyu idara yake iko hapa na mimi idara yangu iko hapa, basi.
Ehe.
Maisha yanaendelea, lakini kama umsomi huiwezi. Umuwezi mume. Hakuna mtu anayemweza, hakuna brigadia wa mume hata kidogo.
Hehe.
Mtazamaji wa Sdk Media, kama ambavyo unamsikia Somo Kungwi mwenyewe anakuambia hakuna ubrigedia kwenye ndoa, hakuna ambaye anamweza mume, ila isipokuwa tu unatoka kucheza na rangi za mwanaume. Baki kwenye nyeupe, mwanaume akija na rangi zake zote, kazi yako kuzipaka rangi tu, unabadilisha njano kuwa nyeupe. Kumbe kwenye ndoa jambo hilo linawezekana.
Sana.
Kikawaida kwenye usemi wa mitaani tunasema nyeupe haiwezi kuwa njano, haiwezi kubadilika kuwa nyeupe, lakini kwenye ndoa mambo hayo yanawezekana. Hii ni Sdk Media na hii ni Kona ya Makungwi. Bado niko na Bizai hapa somo yangu, na tunaendelea kukupa vitu muknatash kabisa, vitu moto moto leo. Tuna kawa, tuna vipepeo, tuna kinu hapo, tuna chitezo. Vitu vyote hivi mtazamaji vinatumika kwenye ndoa zetu. Na kuna watu ambao hivi ndio vinawafanya wanakaa kwenye ndoa. Kuna watu ambao hawavitumii kabisa. Hivi ni vitu vya kizamani, lakini vitu ambavyo vinaamshamsha mahaba mpaka kesho. Uongo. Pamoja tuna maisi, tuna mafeni, lakini hivi vitu unasema kuna umuhimu gani? Nataka umwambie mtazamaji leo kwa uchache tu. Tuna vingi sana na tutakuja kumwambia katika kila kipindi kimoja kimoja, tutakuwa tunadohoa dohoa. Leo nataka udoe kuna umuhimu gani wa kutumia kipepeo ukiwa nyumbani na mwenza wako. Hebu tuambie, mwambie mtazamaji kungwi wangu.
Ili kipepeo ni mahaba mojawapo.
Ndiyo.
Unaweza ukakaa unamfanyia mume wako mahaba, unampepea japokuwa feni lipo.
Ndiyo.
Kuna upepo wa feni, kuna upepo wa kipepeo, ni tofauti mno.
Sasa.
Kwa hiyo hii tunasema mahaba. Na mume anarudishwa na mahaba, harudishwi na mapenzi.
Sasa.
Ndani kukiwa na mahaba, mume yani una enjoy naye. Hakuna maisha mazuri kama ya mke na mume. Watu wanaimba tu sasa niko.
Bizai, umesema mume anarudishwa na mahaba na sio mapenzi. Mahaba ni nini? Hebu tumwambie mtazamaji, anaweza kanielewa mahaba ni nini? Mbona mimi nafanya lakini mume wangu bado anatoka nje harudi. Mahaba ni kitu gani hasa?
Mahaba, mume atatoka. Wameumbiwa kutoka.
Wala usishindane naye kwa hiyo.
Wala usishindane naye. Atatoka, atatoka. Lakini kuna vile vitu anavyorudi navyo.
Ndio.
Atakwenda, atakuwa kule hakuna kupepewa, hakuna maneno mazuri. Yale maneno mazuri ndio mahaba. Mume umemwandalia, yale ndio mahaba. Hakuna kelele ndani ya ndoa, yale ndio mahaba. Usiyatafute mahaba. Sasa hivi hakuna mahaba, maana mahaba si tumesema ni ubwabwa unaweka na nani afu mahaba yale matandu.
Na matandu, unajua mahaba labda kupalia wali ukampa mwanaume utandu wa juu ndo mahaba, asile ukoko.
Ni mahaba yale, yani tunaita yale mahaba, ule utandu wa juu, makoko yale, mahaba.
Utandu.
Wenyewe watu wa pwani wanasema yale mahaba. Lakini sasa si tu kabla hajala wale.
Kabla hajala wali.
Kwa hiyo yale unaweza kwenda kuyatafuta mahaba.
Wazee wa zamani mlikuwa mnatumiaje hiyo? Kwenye yale matandu kwenye wali.
Kwenye wale yale, yani akitafuna ile kama anatafuna kipsi tuseme. Kwa hiyo sasa hivi kumejaa kipsi kibao, uachane na mahaba, unamtafutia kipsi mume wako anatafuna. Sio kila kitu kipsi aje nazo, unakuja nazo ukimwandalia kipsi kidogo,
Na kipepeo unakitumia.
kipepeo, yale ndo tunasema mahaba.
Kwa hiyo unamwambia kuna umuhimu upi wa yeye kutumia hicho kwa wakati huu, wakati tuna mafeni na maisi kwenye nyumba zetu.
Yapo muhimu. Kama hivi si tunacho, atafute. Sio watu wanaoshona wanashona tu vipi, wanashona kwa sababu
Ya kumpepea mume taratibu.
ya kumpepea mume taratibu na maneno mazuri.
Zamani mlikuwa mna vijimbo vyenu vya kuchombeza wakati unampepea bwana.
Mahaba ya dhati
Wacha kidogo kidogo unamwimbia na vijimbo fulani.
na vijimbo.
Oh, mambo ni moto, mambo mazito leo hapa.
Leo hapa leo.
So wanasema leo hapa Sdk Media, sio sehemu nyingine, usitoke.
Hapa leo. Hapa leo.
Mtazamaji Sdk Media, kama ambavyo tunakwambia mambo mazuri kabisa tunakupatia. Tunaiongelea ndoa, tunaenda kwenye mapumziko. Usiende mbali, tukirudi sisi tunakuja kumaliza kipindi, lakini kikubwa nataka kungwi azungumze na wale watoto ambao wanakashikashi mitaani, ndoa zinawashinda, wanakashikashi mitaani, midomo wameibinua juu kama chuchunge, lakini pia kuna baadhi ya wanaume na nyinyi pia mnakuwa sababu ya kuvunja ndoa zenu. Tutakuja kumaliza hilo tukirudi, twende kwenye mapumziko kidogo.